Mambo matano ya kufanya pindi tu unapoamka. Unapoamka asubuhi, asubuhi ni nuru, asubuhi ni mwangaza. Asubuhi ndo inaitambulisha siku yako. Itakuwa nzuri au mbaya, itakuwa ya baraka au ya laana, itakuwa nzuri ya upendo au ya mikosi. Kila kitu kinaanza asubuhi, na walimwengu wanasema nyota njema huonekana asubuhi. Sasa usitoke ndani ya nyumba yako kabla haujaomba sala hizi tano. Sala ya kwanza, hakikisha unaombea miguu yako, maana Bwana alimwambia Joshua, sehemu yoyote utakapoikanyaga nami nitakupa. Baada ya Musa kuweza kutwaliwa, wana wa Israeli wakielekea katika nchi ya ahadi, Mungu alitoa ahadi kwa Joshua, sehemu yoyote atakapoikanyaga Mungu atampa. Omba umiliki wa kiungu kupitia miguu yako. Lakini sala ya pili, utaomba ulinzi maalumu wa kiungu, ulinzi wa malaika. Elisha alisema walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wao, na walio upande wetu tafasiri yake ni malaika. Lakini Biblia hiyo tena inasema Bwana asipoulinda mji ule, waulindao wanakesha bure. Lakini sala ya tatu, omba kibali cha kiungu. Mungu asipokubariki, Mungu asipokupatia kibali, Mungu asipokupatia favor kwa siku hiyo, maisha yanaweza kawa magumu sana. Ndo mikosi inaweza ikaanza, roho za ajali zinaweza zikainuka, na vitu vingine mbalimbali vinaweza vikatokea juu yako.